Nyie keleleni! Keleleni!
Yule mbwa alinikuna babaya.
Asikie. Mwalimu kasema hivi, hana kipindi kwa muda huu, ila tutumie huu muda kutoa maoni kwa kila mmoja. Nani anaanza sasa?
Mimi naanza. Mimi kwa maoni yangu, mwalimu awe anabadilisha shati kwa sababu analipwaga mshahara.
Abaki na rafiki.
Mwingine.
Mimi maoni yangu, kwa nini yule mwalimu anaingia kwenye vipindi vya watu? Isitoshe, kwa nini muda huo asingeturuhusu tu kanunua kachori tu?
Mwingine.
Mi maoni yangu mwalimu amezidi mno kumwita mwalimu Senene. Utakuta kosa kidogo tu tumefanya. Mwalimu Senene.
Mwingine.
Mimi maoni yangu, mwalimu aache kunyonya maziwa yangu kwenye kopo.
Wanafunzi wengi. Mimi nina maoni mazito, kwa hiyo mtaniruhusu nikaandike mbele.
Mwalimu ana maganda miguuni.
Ya, maoni yangu kama mimi, kwanza mwalimu ana magaga mguuni kama yote. Pili, alimuoa dada yangu bila kutoa mali, wakati walimu tunajua anapokea mshahara.
Haya ndio maoni. Moses, nilitoa maelekezo ya namna hii. Eh? Kwa hiyo umepata nafasi ya kuandika kabisa ubaoni.
Hapana mwalimu.
Ila
Lakini mwalimu, Moses alisema tutoe maoni.
Ni maoni ya kuhusu kufundisha, ni maoni kuhusu maisha yangu. Umeandika nina magamba mimi. Nilimuoa dadako bila kutoa mali na ninapokea mshahara. Sasa wewe kama shemeji yangu nakupiga kama shemeji. Na kwa nini una mwandiko mbaya? Hili swala la mwandiko nazungumzaga kila siku, mwandiko mbaya kwa nini? Unachanganya herufi kubwa na ndogo. Nani? Mnanizomea, mnanizomea sawa, sawa, mnanizomea. Sawa, mnanizomea. Mwalimu Senene, niitia na walimu wa field huko wamemtukana mkuu wa shule.